Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ninamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukukutanisha sisi katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali tunavyovipata hapa YouTube. Basi kama nyie ni wageni, naomba uweze kusubscribe kama ndio mara ya kwanza uweza kuungana na chaneli yangu, na kuomba uweze kusubscribe maneno mekundu, na moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Basi hapa nikiwa katika ofisi yangu pia nikikuletea masomo na vipindi vyangu nikiwa katika sehemu zangu za kazi mbalimbali, na kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia huwa ninakuletea vitu waziwazi bila chenga. Mtazamaji, msikilizaji, ninachokuomba wewe ufuatilie masomo, ufuatilie vipindi, ufuatilie vipindi vyangu, vina mambo mazuri mazuri mno na vina mafundisho mengi. Unajua katika dunia sasa hivi lazima vitu vingine na wewe ujifunze, uelewe. Vitu vingi lazima ujifunze na uelewe na ufanyie kazi. Unajua katika dunia hii kuna matatizo mbalimbali, lakini mimi huwa ninafundisha baadhi ya dawa na pia huwa nafundisha masomo mbalimbali. Sasa mimi huwa ninapenda nikuletee vitu. Hizi ni dawa, alafu hizi hapa pia ni karatasi za kutuma dawa. Natuma dawa sehemu mbalimbali, natuma dawa mikoa tofauti, natuma dawa nchi tofauti, ili nikuonyeshe uone nafanya kazi, sifanye usanii. Wewe ukishatuma hela yako kama uko Kenya, unatumia dawa yako vizuri kama hawa, unaona Natuma dawa ni Dr. Sharifu Sharifu, natuma dawa sehemu mbalimbali, natuma dawa Mombasa kama unavyoona mwenyewe, natuma dawa sehemu mbalimbali kama unavyoona. Basi lazima nikuonyeshe ili unapotuma hata hela yako usiweze kuwa na wasiwasi kwamba dokta labda ukiona hujatumiwa dawa ujue labda umesahaulika, inabidi unitafute unipigie simu ili unikumbushe. Hizi ni sehemu mbalimbali za Mombasa na pia sehemu mbalimbali za Nairobi, na pia zipo nyingi tu. Nimetuma nchi tofauti na nimeona nikuonyeshe ili na wewe uweze kushuhudia kwamba kazi ninayoifanya ni kazi ya kweli, sio ujanja wa aina yoyote ile. Mimi nafanya kazi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa, na ndio maana na mimi ninapenda niweze kuwafundisheni kwa uwezo niliojaliwa ili nikawasaidie matatizo mbalimbali yanayowakabili kuliko kupata wale wajanja wajanja kakupiga piga. Mimi ukija kwangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi inshallah ndio mponyaji na ukweli utakuwa umeelekea njia iliyokuwa vizuri kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu atakuwa ameweza kukujalia. Mbele yetu hapa utaona hizi ni pesa. Maana nataka nikuonyeshe usije ukasema dokta ananidanganya. Hizi ni pesa. Lakini pesa hizi zinakatwa vizuri, zinatengenezwa, zinakuwa dawa. Na hizi ni pesa ambazo zinatumika na nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali. Basi nina nchi tofauti kama unazoziona hapa. Mimi huwa sitaki tu maneno. Unaona vizuri mtazamaji na msikilizaji, uone mwenyewe. Kuna pesa za dola ziko hapo, kuna euro ziko hapo, kuna za Kichina ziko hapo, zina za Kenya ziko hapo, za Kitanzania ziko hapo, za wapi ziko hapo. Kila nchi mimi huwa nina pesa zao, kwa sababu natibu watu kutoka nchi tofauti. Na usiniulize nazitoa wapi, kwa sababu ukiniuliza mimi nina wateja wa nchi tofauti. Ina maana katika dunia yote nina wateja sehemu mbalimbali, na ndio wananiletea vitu vya namna hiyo, na ndio maana na mimi nakuonyesha uone kwamba kazi ninayoifanya sio maneno, fanya kazi ya ukweli, na ndio maana kila kukicha mimi nafanya kazi. Sasa huu ni mchele, na kwa sababu nimezaliwa kusaidia lazima niwasaidie. Huu ni mchele. Mchele huu unatumika katika matumizi mengi, kuita bahati, kuita viumbe. Unachukua unaweka kwenye mlango wako pale, kama una marohani basi utakuwa unauombea maneno yako, unaukalisha kwenye mlango. Na hizi pesa unachanganya pia pamoja, unatumia kuoga.
Unanuia kazi zako unataka ziwe hivi, kama ni cheo, kama ni nini, unakoga kwa kutumia dawa hizi, unachanganya na mwosha fedha. Dawa ndio inakufanya wewe ukawa na mvuto, kwa sababu unapotembea unakutana na vitu mbalimbali, mikosi mbalimbali, unakutana na wanawake mbalimbali, unakutana na wanaume mbalimbali. Hizo pia unakutana na watu, mchanganyiko wa watu, unakaa nao, unakutana na sehemu mbalimbali, unakaa kwenye gari, unakutana na wachawi, unakutana na wanga, unakutana na vitu vya ajabu ajabu. Lazima usafishe mwili, safisha mwili uwe safi wakati wote. Na ipo njia nitakufundisha namna gani ya kuzungumza na malaika. Unajua Mwenyezi Mungu amenijalia elimu kubwa sana ndugu yangu, sio maneno. Nitakufundisha ni namna gani unaweza pia ukafanya mawasiliano na malaika, ukafanya mawasiliano na majini, ukafanya na mawasiliano na roho za zamani zilizokufa, ukaonana na babu yako, bibi yako alifika wapi, bibi yako huko aliko vipi hali yake, mama yako huko aliko hali yake iko vipi. Nitakufundisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kutumia korohani na ukaona maono ya makubwa sana. Kweli elimu Mwenyezi Mungu amenijalia, na nikikufundisha neno doze doze, hii neno la Kikongo nitakupa siri yake, inafanya kazi, inaita vipi viumbe. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Namba zangu za Kitanzania alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Pia namba nyingine alama ya kujumlisha 255 657 86 14 28. Namba ya Kenya alama ya kujumlisha 255 2554 717979806. Safaricom inapatikana WhatsApp na Imo. Mwenyezi Mungu awabariki. Fuatilia tena kipindi cha pili kwa maelezo zaidi.
Basi ni kwa mara nyingine pia tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Basi nayewaletea masomo haya ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 25574538290. Namba hizo zinapatikana WhatsApp, zinapatikana Imo pia. Na pia unaweza ukanipata katika namba nyingine alama ya kujumlisha 2565786 14 28. Pia unaweza ukanipigia namba ya Safaricom ya nchini Kenya alama ya kujumlisha 254717979806. Basi moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi. Pia unaweza ukafika ofisini kwetu maeneo yafuatayo. Unaweza ukafika jijini Mwanza maeneo ya National pale ukajipatia huduma zaidi. Pia unaweza ukafika maeneo ya Dar es Salaam basi ukajipatia huduma zaidi. Pia unaweza ukafika katika ofisi yetu ya nchini Kenya maeneo ya Nakuru pale Steja na ukaweza kujipatia huduma mbalimbali. Basi moja kwa moja tunaweza kuungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na leo hii tunaendelea na masomo, na leo hii tunaendelea na elimu. Basi kama ndiyo mara ya kwanza, naomba uweze kuungana nasi ili ujipatie masomo na vipindi mbalimbali. Basi leo utaona hapa chini nimekuletea karafuu. Najua watu wengi mnafahamu karafuu, lakini leo mimi nimeona nikuletee faida. Vitu tunavyovitumia katika masuala ya chai vina kazi nyingi sana. Mtazamaji, msikilizaji, karafuu ni dawa nzuri sana. Karafuu ina maajabu makubwa makubwa sana. Karafuu hii inatumika katika masuala gani? Karafuu, kama wewe fizi zinakusumbua, meno yanaumauma mara kwa mara, tafuta karafuu yako, huo unatia kwenye meno yako hayo au mafuta yake, huo unapigia mswaki, basi ni mazuri sana. Pia karafuu mafuta yake au hii karafuu yenyewe, kama kichwa kinakusumbua sana, chemsha maji, tia karafuu zako vizuri, kifunike vizuri, alafu mvuke wake uanze kukupiga katika mwili wako, basi itakusaidia hali yako ya kichwa itatulia. Pia karafuu utumbo, kufanya chakula kiwe jepesi ili uweze kwenda chooni, basi tengeneza maji yako, tia karafuu ichemke, tumia kunywa, ni nzuri pia. Pia kwa wale ambao hawapati ujauzito, mimba, na maana mimba yako haupati mimba vizuri, hali yako haiendi sawa sawa, basi kama hujafungwa kichawi, basi cha msingi chukua karafuu yako hii, tia kwenye maji kidogo, chemshe vizuri, chuja maji, tumia kunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani hata ya siku 7, siku 14, basi unaweza ukapata ujauzito kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama hujafungwa kichawi au kimajini au ni maajabu ya karafuu.
Pia karafuu hii ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, pia ni nzuri kusafishia katika kazi yako, kwenye biashara yako. Unachukua karafuu yako vizuri. Kwa wale mko mbali mna biashara zenu, basi chukua karafuu, chukua kitunguu saumu, basi chukua na mafuta ya olive oil, changanya pamoja kuwa unatumia kuchoma kwenye biashara yako, tumia kudekia katika eneo lako, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukapata wateja na mdalasini, mambo yako yakaenda vizuri. Hayo ni maajabu ya karafuu. Karafuu pia inatumika kwa ajili ya kukusaidia wewe kipato chako kikaenda vizuri, mambo ya kipato ukawa nayo ikakusaidia kukuvutia masuala yako ya pesa na masuala ya kazi yakawa mazuri sana. Kinachotakiwa kufanya wewe ni kuchukua karafuu yako ya namna hii. Ukishachukua karafuu basi unatia unatafuta kitambaa chekundu, alafu unatafuta silver, yani senti ya aina yoyote ya nchi, alafu unatafuta vitu hivyo viwili. Ukishanunua vizuri mtazamaji, basi na karatasi nyeupe unaandika jina lako na matumizi yako unayotaka, funga katika kitambaa hicho chekundu. Chukua karafuu yako kidogo, tia katika kitambaa hicho. Lakini kazi hiyo inatakiwa ifanyike siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu asubuhi kabla jua lijachomoza. Basi nuie unavyotaka, funga vizuri kitambaa kile, unaweza ukashona ukaweka mfukoni au ukaweka katika sehemu yako ya kazi, basi masuala yako yataenda vizuri kwa maajabu ya karafuu. Karafuu hii ina siri kubwa sana, ina matumizi mengi. Leo nimependa nikuletee baadhi ya siri za karafuu. Inatibu matatizo ya fizi, matatizo ya tumbo na matatizo ya malaria. Pia ni nzuri sana, mafua, kichwa kuuma, mgongo, basi maumivu ya mwili pia ni nzuri kuitumia kunywa, kuoga, basi inatuliza maumivu ya mwili katika mwili. Kama unasikia maumivu au uchovu uchovu, jaribu kutumia karafuu na mwili utakaa sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki sana mnaonifuatilia, endeleeni kusubscribe channel yangu, si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki sana, shukrani sana.